Mkoa wetu una miradi jumla 9 ambayo inaendelea na miradi hii inagharimu zaidi ya bilioni 151, na kati ya hizo bilioni ndo leo sasa unashuhudia tunakabidhi wakandarasi wanawake bilioni 42 kutengeneza kilomita 20. Tuna miradi mingine ambayo inaendelea mkoani kwetu ambayo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo tuweze kuitengeneza kuondoa changamoto, na miradi ile ni ile ambayo ilikuwa wakati wa El Nino tulipata athari ya El Nino, na kutokana na changamoto ile Mheshimiwa Rais alielekeza sasa sehemu zote zilizoathiriwa na mvua hizo ziweze kutengenezwa. Tuna daraja ambalo liko Mpapa linatuunganisha na barabara ya Mloa kwenda Kamsamba. Daraja hile lina gharama ya shilingi bilioni 7.3, lakini tuna madaraja mawili ambayo yanajengwa katika wilaya ya Ileje. Daraja la Kabalisi lina zaidi ya bilioni 7.7 na daraja la Sange lina zaidi ya bilioni 7, na mradi mwingine wa kutengeneza ile barabara ya kutoka Ndembo kuelekea Kasumulu ambako tunaunganika na upande wa Malawi. Barabara ile ni muhimu kwa sababu inatoka Ikungi Port inakuja Kasumulu, inakuja Ileje, inaunganika kwenye mpaka wa Isongole, lakini inaenda moja kwa moja Tunduma. Na maelekezo ya hizo barabara zote sasa ziko kwenye hatua mbalimbali ya ujenzi na zinaendelea vizuri. Sasa bila kuchukua muda, hawa makandarasi wanawake ni kutokana na sheria ya manunuzi ambayo ilielekeza, Mheshimiwa Rais alitoa mabadiliko kidogo kwenye ile sheria kwa ajili ya kuunganisha vikundi maalum ambavyo vinahusisha wanawake, vijana, walemavu na wazee. Sasa hapa tunaenda kutekeleza ile sheria ambako jumla ya kilomita 20 ambazo ni hizo gharama nilizotaja 42 bilioni ndio tunazishuhudia leo, tunawakabidhi akina mama waweze kutengeneza. Akina mama wana risala yao, nafikiri katika ratiba wataweza kuieleza.
Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania kimeweza kupata fursa. Tulikwenda kumwomba Mheshimiwa Rais na sisi tuweze kutengewa miradi hii. Kwa kweli Mheshimiwa Rais aliweza kututengea miradi hii na miradi akawaomba TANROADS wakaitika kwa haraka sana, wakatuwezesha kupata hii miradi mkakati, ambapo kwa sasa tumefika hapa tulipo. Zoezi hili lilianza tangu mwaka 2022 mpaka sasa hivi ndani ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyotuona tumekuja kujenga barabara ya lami kilomita 20. Wanufaika ni wana Idiwili, Ruanda, Iyula na nyote mliopo hapa katika vijiji jirani, na nafikiri itakuwa ni inawarahisishia usafiri. Tunakuombeni sana ushirikiano kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wilaya, mshirikiane na sisi vizuri katika kazi tunapokuja, ili tuweze kutimiza lengo la kujenga maendeleo ya wilaya yetu ya Mbozi na mkoa wetu wa Songwe.
Tulipoambiwa tutakuwa na lami hapa, kwa kweli sisi wote tulifurahi sana, na hasa tulipoona tayari tumeanza kipande kidogo pale tulipoanzia pale. Sasa leo tunakuja kuhitimisha kwa maana ya kuwaleta wakandarasi sasa watakaoweza kufanya shughuli hiyo kutoka pale mpaka eneo hili hapa ambapo nadhani kuna kilomita isiyopungua 21. Ni fahari kwetu sisi kama Wanambozi, ni fahari kwetu sisi kama Wanaidiwili. Jambo moja kubwa ni waombe ndugu zangu Wanaidiwili, mradi mkubwa kama huu unapokuja, unakuja kwa lengo la kutusaidia sisi kuweza kutatua changamoto ambazo tunazipata kutokana na hali ya usafiri na barabara zetu zilivyo. Niwaombe tuwe washiriki wazuri pale tunapopata fursa ya kushiriki, tuwe washiriki wazuri. Kwa nini nasema tuwe washiriki wazuri? Manake sisi ndio tunaotakiwa sasa kusimamia mradi huu kutoka A mpaka unapoishia. Tusimamie kwa maana ya kulinda rasilimali au vitu vitakavyotumika, vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwa ajili ya ujenzi huu. Tusije tukawa ni watu wa sehemu ya kuweza ya kuhujumu huu mradi. Tuwe waaminifu. Wale tunaopata fursa ya kuja kushiriki kwenye shughuli hii tuwe waaminifu. Lakini na sisi wengine tuwe waangalizi, tusiangalie mtu anaondoka na mfuko wa simenti alafu namuacha tu.
Atatukwamisha na tuchelewesha. Tukasimamie wote kwa pamoja mradi huu. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuwafanya Watanzania wote waishi katika mazingira mazuri, huku tunazalisha mazao mbalimbali. Tunataka wafikie watu sokoni ili kusudi watu tuweze kupata maisha mazuri. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha wananchi wake wanapata mazingira salama ya kuweza kufanyia maisha yao. Kwa hiyo mradi huu ni sehemu ya nyinyi kuweza kupata manufaa katika nchi yetu. Kwa hivyo niwaombe sana tushiriki kwa uaminifu sana.
Tunafarijika sana kwa mapenzi mema aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa wilaya ya Mbozi. Tukio la leo ambalo tumelishuhudia ni mwendelezo wa mambo mema ambayo Mheshimiwa Rais anawafanyia wananchi wa wilaya ya Mbozi. Hii kazi, lakini kutatua changamoto ya barabara kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu barabara hii ambayo inaanzia pale Rwanda mpaka kufika hapa Idiwili ni barabara ambayo kwa kweli ni kitegemeo kubwa sana kwa uchumi wa maeneo haya. Wakulima maeneo haya wanategemea sana usafirishaji kupitia barabara hii. Lakini barabara hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tufahamu inaunganisha wilaya yetu ya Mbozi na wilaya ya Ileje, lakini kuelekea kwenye nchi yetu, nchi ya Malawi ambayo ni jirani zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu barabara hii ni ya kimkakati. Tunaamini huu ni mwanzo. Kilomita 20 hizi ni kama mwanzo, lakini tutamalizia zilizobakia. Mheshimiwa Rais aendelee kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha kipande kilichobakia ili mwisho wa siku tuweze tuunganishe wilaya yetu hii ya Mbozi na wilaya ya Ileje kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu tulikuwa na barabara ya lami kutoka Ileje ambayo inapitia Tunduma. Barabara ile ndefu sana kuzunguka mpaka kufikia Tunduma, huyu utokee Mpemba ufikie huku Mbozi na kuelekea Mbeya. Lakini itakuwa ni shortcut kwa sababu ni karibu sana kutokea hapa kufika Mbeya, itapunguza muda na urefu wa umbali ambao ulikuwa unatumika wakati wa nyuma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni hati ya kuwakabidhi kazi wakandarasi ambayo mkandarasi ataanzia pale kwenye mwanzo wa lami ni lot 1, atakuwa ni Mseti na wenzake, ni ULM Investment na wenzake, ambayo atajenga kilomita 5 ambazo zitakuwa ni kiwango cha lami na lami ni ngumu, na upana wa barabara utakuwa mita 11 ya juu. Naomba nimkabidhi certificate ya kumkabidhi ile sehemu ya kazi yake.
Naomba tupige makofi kwa wingi sana sana. Wakina mama vigelegele,
Lot 2 ni ya mkandarasi anaitwa AB Msengi, na yeye atajenga kilomita 5. Ubora wa barabara kama nilivyotaja mwanzoni itakuwa na upana wa kilomita 8 mita 5, lakini na urefu wa kilomita 5. Na eneo hili nafikiri tutapata sehemu ambapo tutajenga njia ya kupita chini kama tulivyoanza pale mwanzoni, tutajenga daraja la watu kupita chini. Naomba nimkabidhi eneo la kazi.
makofi kwa wingi wananchi.
Ni nani?
Na ni wakina mama ambao wanapewa hii kazi, wapigeni makofi na mama. Wakina mama oye, mtawaona kazini hapa.
Loti tatu na sehemu ya tatu ambayo itajengwa na Ibra, na yeye mwenyewe atajenga kilomita 5 zenye ubora ule ule, na ata kwenye eneo lake, kwa sababu kuna makazi ya watu wengi, na pengine tutajenga daraja la kupita chini. Naomba nimkabidhi eneo la kazi.
Makofi kwa wingi tafadhali,
Mradi wa sehemu ya nne ambaye atajenga Udex, nafikiri huyo ndiye atakwenda kufikia upande wa Idiwili hapa, na naye atajenga kilomita 5 zenye upana wa mita 11, na kwenyewe kuna sehemu ambako kuna watu wanapita chini. Kwa ajili ya maisha ya watu tutajenga daraja la kupita chini. Ni barabara ambayo itakuwa ni standard kama nilivyosema hapo mwanzoni. Naomba nimkabidhi eneo la kazi.
makofi kwa wingi wananchi.
Kwa hatua hii sasa, hizi kilomita 20 tayari tumeshawakabidhi na tutawapitisha humo kwa ajili ya kuanza kazi hizo. Labda nitoe tu kwa mujibu wa utaratibu wa kazi hii, mwenyekiti wa chama wilaya amejaribu kusema tuna kamati zetu za malalamiko kwa ajili ya wananchi, na wananchi hawa tumefanya nao vikao vya mara kwa mara kutokana na hali ya halisi ya barabara hii.
Kwa hiyo tunaomba zile kamati zitafufuliwa na zitaanza upya. Kama kutatokea malalamiko wakati tunaendesha mradi huu, tunaomba wale viongozi wa kata lakini na wilaya tumejipanga kwa ajili ya kushughulikia malalamiko yote. Kwa hiyo kama kuna mwananchi atakuwa na shida yoyote, basi tunaomba ile lalamiko alipeleke kwenye ngazi ya kata ili wilaya iweze kupata taarifa na tuje kulitatua. Kwa mujibu wa mkataba wetu ni mwaka mmoja na unaanza rasmi baada ya kuonyesha site, tutakuwa na mwezi mmoja kwa ajili ya mobilization na baada ya hapo wataanza kazi rasmi. Kwa hiyo tunatarajia kwenye mwezi wa 9 mwakani mradi huu utakuwa umekamilika.
Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa ahadi, maono na malengo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ahadi yake ya kuweza kuboresha miundombinu ya barabara. Na hivi punde mmeshuhudia tukio la kuweza kusainiwa kwa mikataba ya ujenzi wa barabara yetu hii kutoka pale Rwanda lakini kuelekea kule kwenye wilaya ya Ileje, lakini kwa kuanzia na kilomita hizi 20 ambazo tutazijenga kwa kiwango cha lami kutoka pale kwenye njia panda ya barabara hii kwenye kijiji cha Rwanda, lakini mpaka kufika hapa Idiwili. Kazi ambayo leo hii tumekuja kuifanya kwenye kijiji chenu ni utekelezaji wa maono, utekelezaji wa malengo, utekelezaji wa matamanio ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu. Kwa hiyo kazi ambayo leo hii tumekutana na tumeanza kuifanya ni utekelezaji wa malengo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu ya barabara katika mkoa wetu wa Songwe, lakini hali kadhalika ukiachilia mbali barabara hizi ambazo zinatekelezwa chini ya usimamizi wa TANROADS, ziko barabara zile ambazo zinajengwa na kutekelezwa na kusimamiwa na wenzetu wa TARURA, barabara za kuweza kuunganisha vijiji vyetu, barabara za kuweza kuunganisha kata zetu, zote kwa pamoja malengo yake ni kuweza kufungua barabara zetu na kuwarahisishia huduma za usafiri na usafirishaji wananchi wenzetu. Na barabara hii leo ambayo tumeshuhudia kwamba mikataba yake inasainiwa, tumeambiwa hapa kwanza tutajenga kilomita 20 na itaishia hapa kwenye kijiji hiki cha Idiwili. Lakini pia malengo ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba barabara yote hii kuanzia pale kwenye kijiji cha Rwanda mpaka kule kwenye wilaya ya Ileje iweze kujengwa kwa kilomita kwa kiwango cha lami ili kuweza kurahisisha usafiri, kuweza kufungua wenzetu wa kule wilaya ya Ileje, na ambapo ufunguliwa kwa hii barabara itakuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu magari mengi yatakuwa yanapita kule, yatatumia hii barabara badala ya kutumia ile barabara ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka kule maeneo ya Mpemba na inakata kona pale kuelekea Ileje. Barabara hii ni fupi zaidi ukilinganisha na ile barabara. Kwa hiyo ujenzi wa kiwango cha lami kwa barabara hii inakwenda kufungua fursa za kiuchumi kwa vijiji vyote vinavyopatikana kando kando ya hii barabara. Inakwenda kufungua uchumi wa wananchi, lakini kuchochea maendeleo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, ni kwamba mradi huu ambao tumekwenda kusaini, ambao tumeusaini hivi punde, ni mradi wa kwanza kuweza kukabidhiwa kwa wakandarasi wanawake, ikiwa ni maelekezo ambayo aliyatoa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima tuweze kuwajengea uwezo wakandarasi wanawake wa nchi yetu, lakini sio tu wakandarasi wanawake, wakandarasi wazawa wa Tanzania, wakandarasi wazalendo, ili na wao waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza miradi mikubwa. Fedha zinazotolewa na serikali ambazo ni fedha za walipa kodi ziweze kubakia nchini, kwa sababu zitakuwa zinatekelezwa, miradi yake inatekelezwa na wakandarasi wazawa. Kweli nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuweza kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi kama hii kwa wakandarasi wanawake, lakini pia kwa wakandarasi wazawa.
Nitumie fursa hii pia niwapongeze sana Chama cha Wakandarasi Wanawake kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa kuonesha uwezo kwamba wanaweza kufanya kazi, kwa sababu ninaamini kazi ambayo mnakuja kuifanya hapa katika mkoa wetu wa Songwe sio kazi ya kwanza. Zipo kazi nyingi ambazo mliwahi kukabidhiwa na serikali na mkazifanya kwa kiwango kizuri, na ndio maana serikali ikapata imani kubwa kwamba hata mkikabidhiwa miradi mikubwa mtaweza kutekeleza kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini wakati wote tunaamini kwamba wanawake wanapopewa kazi, hiyo kazi lazima ifanyike vizuri. Ushuhuda tunauona kazi kubwa ambayo anaifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu amekabidhiwa dhamana ya kuongoza nchi yetu. Watanzania ni mashuhuda, wananchi wa kijiji cha Idiwili ni mashuhuda. Anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kufanya utekelezaji wa miradi mikubwa, kazi ya kuweza kuleta mageuzi katika nchi yetu, kazi ya kuwatumikia Watanzania na kuboresha maisha yao. Na katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake akiwa madarakani, sote tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika nchi yetu, na hakuna yeyote ambaye anayeweza kusimama leo hii akasema kwamba wanawake hawana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika nchi yetu, bara la Afrika na duniani. Dr. Samia Suluhu Hassan amedhihirisha uwezo wa wanawake. Kwa hiyo hata kwenye sekta zingine hizi za kiuchumi, sekta zingine hizi za ujenzi, hususani kwenye ujenzi wa barabara hizi, wanawake hawa ninaamini wataifanya kazi hii kwa viwango vikubwa na watafungua njia kwa wakandarasi wengine wanawake kuweza kuaminiwa kutekeleza miradi mikubwa katika nchi yetu, lakini hali kadhalika kwenye bara la Afrika. Wito wangu ambao ningependa kutoa kwenu ni kuhakikisha tu kwamba mnatekeleza mradi huu kulingana na maelekezo ya kimkataba na uweze kukamilika kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na ujenzi wa barabara hii. Lakini niwaombe ndugu zetu wa TANROADS kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo utekelezaji wa mradi huu, lakini hali kadhalika mkandarasi mshauri ambaye anayehusika na kuweza kutoa ushauri kwenye utekelezaji wa mradi huu aweze kutekeleza majukumu yake ili kazi yetu hii ikamilike kama vile inavyotakiwa. Lakini kama mlivyoeleza kwamba mmeunda kamati za kushughulikia malalamiko yatakayoweza kujitokeza kutokana na utekelezaji wa mradi huu, ninaamini kamati hiyo itafanya kazi inayotakiwa kuweza kusikiliza malalamiko ambayo yanaweza kuibuka pale ambapo patakuwa na uwezekano wa kufanywa hivyo. Lakini kwa wananchi wenzangu, mradi huu ni wa kwetu sisi wenyewe. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za walipa kodi ambazo ni nyinyi wenyewe wananchi. Kwa hiyo mradi huu ni wa kwetu. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano ule unaohitajika katika utekelezaji wa mradi huu. Tusione kwamba mradi huu sio wa kwetu. Mradi huu unatuhusu, mradi huu ni wa kwetu. Wale ambao watakaopata nafasi ya kufanya kazi kwenye mradi wetu huu wahakikishe kwamba wanakuwa waaminifu, wasijiingize katika shughuli za wizi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi na wala wasiwe kikwazo katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini amezungumza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tunaamini watakaopata nafasi ya kufanya utekelezaji wa mradi, kufanya zile kazi ambazo wananchi wanaweza kuzifanya, wao wanatoka katika vijiji hivi ambavyo mradi unatekelezwa. Lakini kwa sababu tumeona waliopewa huu mradi, waliopewa kutekeleza huu mradi ni wanawake, basi tunatarajia mama zangu, dada zangu watakuwa wengi kuliko wanaume, si ndio wakandarasi? Ninatarajia kwamba wanawake wengi zaidi ndio watafanya kazi ya usaidizi katika utekelezaji wa mradi, kwa sababu kama Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kipaumbele kwao, basi na hao wakandarasi vile vile lazima watoe kipaumbele kwa mama zangu, kwa dada zangu katika kufanya kazi za ajira kwenye utekelezaji wa mradi. Wanawake oye! Akina mama oye! Naomba mjipigie makofi.